Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa.
Poa, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, mzima?
Mzima.
Niambieni.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Panga.
Naonaje mnapitaga pitaga tu hapa. Sijui mnakaa maeneo gani?
Tunakaa hapo mtaa wa pili.
Na mimi nakaa kwa pembeni yake jirani yangu.
Oh, mnakaa wote pamoja? Okay. Ningependa kuwafahamu majina yenu kwanza.
Mimi naitwa Latifa.
Mimi naitwa Halima.
Okay, Latifa Halima. Sasa sikieni niwaambieni. Mi kuna issue nilikuwa nataka tufanye pamoja, ndio maana nimewatafuta.
Ndiyo.
Ni muda sana naonaje mnapita pita, ila nikasema kuna siku nitatafuta tuongee.
Sawa. Ni issue gani?
Ndio. Kuna biashara moja nataka tufanye. Na matumaini nyie mnaiweza vizuri sana. Yaani hapo nataka
Ah, tuelekeze. Chongo gani?
nifungue danguro.
Fungua dangulo?
Sawa, shanga nini?
Sister, achana naye.
Huyu vipi?
Wewe achana naye. Wewe endelea kuongea, mimi nakusikiliza. Achana naye, wewe tulia. Ehe. Mimi nishakuelewa.
Huyu vipi? Haiko sawa vipi?
Bwana achana naye. Nakusikiliza, endelea.
Unajua nini wewe? Tunatakiwa tufungue danguro.
Ndio.
Wasichana wale wa mtaani mtaani wale wote tunafanya kuwauza. Yaani mteja akija tu anataka demu. Yaani tunatumia wasichana wanaenda wanatoka. Yaani mwanaume yote akitaka demu ndani.
Usijali.
Tunajipatia hii mchongo mjini hapa.
Hilo limeisha.
Mbona inaonekana kama haiko sawa?
Bwana shoga yangu sikiliza, wewe nini unaongea nini? Nyamaza basi. Ah, bwana sister endelea.
Aisee.
Alafu unajua huo mchongo una hela, sikwambie mtu. Ishu ambayo tupangilia huyu sister. Dada endelea kuongea.
Oya dogo hapa mjini, changamka dogo, changamka mjini hapa eh.
Mjini mjini. Bwana wewe achana naye, umesikia? Sister usimsikilize huyu, achana naye.
Hebu kula kwanza tano.
Ah.
Yaani wewe ndio unafaa katika yani watu wanaofaa wewe moja wapo.
Achana naye.
Yaani wewe moja wapo.
Hiyo imeisha. Vipi hapo sehemu yenyewe hela ipo hapo tunapoenda?
Dogo. Ninavyokuambia hapa mjini ina maana hela ipo. Hamna chenga ya hela wala nini. Ishu tuwachukue wale wa mtaani waliokaa kaa hawana kazi yoyote ya kufanya. Hapo utakuja uniambie.
Ah.
Ni bonge la mchongo.
Ah, maana sehemu kama inabidi pawe na wingi kidogo wa watu, si unajua?
Yaani kwa hilo usiwaze.
Eh, na pawe na hii kidogo.
Usiwaze kuhusu hilo. Niamini mimi. Yaani na dili likitiki. Kuna dili lingine tena kubwa kuliko ya hili.
Ndio.
Tunapiga hela mjini.
Eti.
Sijui unanipata? Na madili mengi. Achana na hili, hili la kitoto nataka niwapime kwanza nyinyi. Yaani kukusanya kusanya wale tufanye hili dili. Ila nina madili makubwa zaidi ya haya.
Mimi nipo tayari.
Achana na huyu.
Hata ukisema leo kesho mimi nipo tayari dadangu. Huyu achana naye kama unavyosema tu achana shoga. Huyu nitamalizana naye mimi hapa. Taongea naye. Haelewi, tutaongea naye.
Basi sikiliza, tubadilishane contact, tutatafutana au vipi?
Sawa, haina shida. Haina shida, andika namba zangu.
Haya. Nitajie.
07.
Swahilini, Swazi, Swahili
Save Latifa pamoja.
Yaani utanikubali mwenyewe.
Eti.
Mjini moja kwa moja.
Ah, mimi mambo ndo napendaga hatari. Mambo kama hayo. Ai, mapema hata ukisema leo kesho mimi nipo tayari.
ni barida, huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila.
Oya baba, huu ndo mtaa wenyewe, huu ndo wanapita masaa 24 watoto wadogo wadogo.
Eh, kabi ndo tunasikilizia hapa, hamna kuchelewa nini.
Eh. Man, unajua.
Chapo tu hapa.
Wala.
Kwa hiyo shoga yangu ile issue ambayo imetupangilia yule dada mwenzangu unasemaje?
Kwa upande wangu hapana, siwezi.
Maana hapa alikuwa nakusubiria ufike tuyaongee kuhusu ile kazi ambayo katuelekeza yule mdada.
Ile kazi ya dangulo mimi mwenzangu shoga yangu siwezi. Kwanza kuna maradhi ya sasa hivi. Au vijana mnaotaka kuwatafuta wana magonjwa kibao.
Yaani ni mimi kwenda kufia na magonjwa siwezi.
Utaki kabisa?
Sitaki.
Haya, kama utaki sawa, mimi nitaenda kuifanya hiyo kazi.
Kwanza isitoshe shoga yangu, nini serikali ikijua kwamba tunataka tufungue dangulo au tukipatikana bado tunafanya kazi ya dangulo, wewe ni tutaenda kufia jela.
Unajua wewe ndio utakuwa wa kwanza kuifanya hiyo kazi. Na serikali mbona ikamate watu kupeleka jela?
Eti?
Utakuwa wa kwanza. Watu wengi wanaifanya hiyo kazi. Hizo kazi bado zinafanyika.
Shoga yangu hapana, sio kweli. Askari wakishajua au serikali ikishajua pale tutakuja kukamatwa tukafie jela.
Kwa kama labda we kama wewe kaa, ila mimi naenda kuifanya hiyo kazi. Maisha yenyewe kwa magumu. Kule kuna hela wewe. Unaweza ukajikuta unajenga hivi hivi kama hujui. Pale maisha yapo.
Kwa hiyo upo tayari kabisa.
Kwa hiyo nipo tayari kuifanya hiyo kazi.
Na ukipata maradhi yako sitaki mimi unifuate.
Hai, mimi nitaenda kufanya, afu mafanikio yake nitayaona mwenyewe. Na mimi nikishafanikisha, shoga yangu, haki ya Mungu, sitaki usumbufu. Sitaki unisumbue. Upo?
Basi sawa, mna shida, lakini ushauri wangu ndio shoga yangu nakushauri usije kufanya ile kazi, sio nzuri.
Ha. Shoga yangu ndio hivyo. Mimi mwenzako sikila mwazini wala mnadi swala. Mimi naenda kuifanya hiyo kazi. Manufaa yake nitaona mwenyewe baadaye.
Sasa shoga yangu mimi kwa hilo naondoka, lakini sikushauri kabisa kufanya ile kazi.
Ah, haya sawa.
Sister Zungu huyo.
Ah, dada
Dada ametulia.
Oya, nawasikiliza ujue.
Simwambie wewe.
Ah, mwambie wewe.
Mwambie wewe.
Oya, ongeeni.
Sister, ipo hivi. Si unatuona jinsi sisi tulivyo utafuna tuna sweti sweti nini?
Ah.
Ule mchongo wako tumekamilisha, tumemteka binti. Tena mtoto mzuri mdogo kama Mpemba yani.
Mapema saa 7.
Miaka 10, miaka 7 tumemteka, yuko ndani vizuri, kwa tunakusikiliza wewe dada yangu.
Sasa niambieni kitu kimoja. Mtu mwenyewe alioniagiza hayuko, ametoka. Hapo mpaka atakaporudi. Sasa kinachofuata hapa, huyo mtoto mtakaa naye mpaka atakaporudi jamaa.
Kosa jamaa huyo anatumia muda gani kurudi?
Huo hakika kurudi mimi sijajua, ila cha kuambia kaeni na huyo dogo kwanza.
Sasa mtoto tunakaaje naye?
Alafu msichana mimi mtoto mimi msichana wa kike. Sio nina kauli, si watu wengi sipana mkononi, sio na kana vipi.
Mzuri, mtoto mwenyewe mzuri. Sasa akitaka kuoga.
Kama hamjui pa kumpeleka, hamna pa kumpeleka, naombeni mzigo wangu.
Mimi mwanangu naona najuta. Najuta kwa nini nimesonga ugali? Mimi Diki alinishauri, Diki alikuwepo pale kaniambia kwa tusko wewe una mandondo, eh? Mimi nikasonga ugali.
Mimi hainihusu.
Sisi sipana mkononi sisi.
Nachotaka mkae na huyo mtoto mpaka huyo mtu atakaporudi.
Wewe ndio sababisha wewe, wewe si ndio uliyataka.
Dada, mimi nakwambia vipi kama vipi dada? Huyu mtoto kwani usimchukua kakaa kwako na wewe kwa sababu nyinyi ni wanawake na kwako unakaa peke yako dada yangu. Wewe unatupa mtihani mzito si wanaume.
Kwani mnatakaje? Hamwezi kukaa naye? Naombeni mzigo.
Tunakaa
Tunakutania wewe.
Tunajua wewe dudula bwana. Sasa sisi
Ana utani huyu.
Naomba mzigo.
tunamlea. Tunamlea bwana.
Hamna, na tunaenda kukaa naye.
Si mzigo yenyewe tu. Wa mwanangu,
Niambie mwanangu.
maisha yetu nayaona mwanangu. Unaelewa maisha yetu tunaishi vipi mwanangu?
Mimi naelewa.
Si hatuna hela. Au vipi?
Yeah.
Sasa huyu dogo anaishi katika mazingira ya aina gani?
Yaani hapa mimi ndugu yangu labda nikwambie ukweli tu yani. Yaani sio mwenyewe nimekaa hapa muda wote nimeduaa tu hivi yaani nakaa na wazia usidogo. Kwa mazingira yetu. Sio wenyewe sipana mkononi muda wote sisi. Hatueleweki. Kula mlo mmoja afu
Mimi nakwambia mwanangu, kwanza kumcheki mtoto mwenyewe jinsi alivyo, ni mtoto huu wa Kiarabu juu, huu lazima ale milo mitatu kwa day, yani day ile lazima ale milo mitatu, lazima apate asubuhi, mchana, jioni. Na ukicheki kama hivyo Sister Zungu amezingua, au sio bwana? Sister Zungu kazingua anatuachia mtoto, afu mtoto mwenyewe wa kike. Sisi masela tunaishi naye vipi? Cheki getu jinsi lilivyo.
Hapa ndugu yangu tushavuruga. Sisi tushatimba hapa. Kwa hiyo tupambane tunaleta, au tutafanyaje sasa?
Sema wewe mwanangu ndio ulizingua, wewe ndio kuleta unga kanini, umeleta unga ukasongea ugali. Yaani ndio kitu ambacho mimi nilikuwa dau.
Sasa wewe unasongaje? Usikiliza, wewe unasongaje kitu bila kuuliza? Unauliza kwanza sasa, wewe unakuja unachukua umeweka mzigo unachukua tu, hata kulaumiana wenyewe, mtoto wetu sasa. Sio mambo ya kulaumiana tena hapo.
Sawa, hamna noma, yaani mtoto ni wa kwetu, lakini ndio hivyo sasa wewe kama haupo sasa waone ukuta unga wasisonge ugali, eh?
Mnanipigia kelele. Kwani nyie mnaweza kufunga kamba kweli? Yaani mnafunga kamba hivi au nyie mshai kuteka kweli? Mnafunga kamba hivi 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 hivi. Mshai kufunga kamba nyie? Kwanza kwetu sisi kuna hela. Kama nyie mna nia kuteka, nitekeni.
Alafu kafungua kamba ujue.
Kwa nini si ndio uliomfunga kamba huyo?
Ah, mimi nimemfunga fresh.
Sasa angalia akafungua sasa.
Kwanza kamba mjui kufunga, kama mnajua kufunga tupate hela.
Anasemaje?
Kwanza kwetu sisi kuna hela.
Huyu anapata kwa mpango gani na sisi huyu?
Oya, huyu mtoto mzuri ujue wa Kiarabu ujue. Funge mtoto, funge dogo kamba wewe. Chafu.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida.
Mimi nashukuru umekuja hadi kwangu. Nimefurahi sana. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na lengo langu mimi ni kukuoa wewe. Lakini kila ninapokaa na wewe mimi huwa napata hisia. Ndio maana nimekuita leo uje kwangu ili nionje tunda lako.
Au sio makubaliano yetu. Makubaliano yetu kwamba nikija hapa tunaongea tu mambo yetu mengine basi, lakini sio hiyo.
Sawa, lakini haya nayo ni moja mambo yetu. Yapo katika mipango yetu ujue haya. Eh?
Mimi naogopa mwenzako.
Sasa unaogopa nini?
Sijawahi.
Hujawahi nini Halima?
Si ulisema mpaka unioe kwanza?
Haina shida. Mimi nitakuoa tu na ndio lengo langu kubwa. Na ndio lengo langu kubwa mimi kukuoa.
Sio kwanza uliniita hapa tuje kuongea tu tupange mambo yetu. Sasa mambo mengine yanatokea wapi?
Ni kweli, lakini ili nalo ni moja mambo yetu kuyapanga ili kuweka mambo sawa. Si unajua?
Mimi sijawahi mwenzako.
Ah, Halima. Najua hujawahi na lazima utawahi kwangu tu, si ndio mtoto? Sogea basi.
Tutafanya siku nyingine basi, sio leo.
Lini sasa Halima?
Siku nyingine, siku yote nitakuja.
Hii ndo nafasi tumeipata, tusiichezee. Unajua nafasi kama hizi ni adimu. Lakini unajua mimi mwanaume, sasa tukae mpaka hiyo siku ifike, nipe basi hata kidogo na mimi.
Siku nyingine, sio leo.
Wewe unaogopa nini?
Sijawahi.
Mimi najua hujawahi kufanya, sawa? Ila mimi sifanyi ile taratibu, mdogo mdogo, yani kidogo kidogo. Hata utaumia, sawa? Eh?
Siku nyingine basi.
Nitaka tu kidoncho.
Tutafanya siku nyingine, sio leo, si nitakuja.
Yaani kidoncho. Basi. Ni basi hata uumii.
Siku nyingine. Mimi naogopa mwenzako.
Unaogopa nini? Eh?
Nitakuja siku nyingine.
Au unipendi? Eh? Kwani shida iko wapi Halima? Hiki mbona kitu tu yani dakika mbili tu, dakika mbili tushamaliza tunaondoka.
Mpaka unioe kwanza, ulinikubalia mwenyewe na ukanihakikishia. Sasa mbona unavunja ile ahadi yako?
Mimi nakuoa, kukuoa mimi nitakuoa, sawa? Mimi nitakuoa. Lakini mimi nataka tu kidogo tu, yani kidogo tu. Kidogo. Basi.
Siku nyingine. Kwa leo hapana.
Swahilini, Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila
Mwenyekiti, naomba unisaidie. Leo na siku ya tatu sijamuona mdogo wangu. Nimeenda kutoa taarifa kituo cha polisi, mpaka leo majibu sipati. Mwenyekiti, nakuomba.
Yaani wewe ndugu yako tangia apotee mpaka sasa hivi ana siku ngapi?
Yaani ninavyokuambia ni siku ya tatu sijamuona na hakuna ndugu mwingine nilobaki naye zaidi yake.
Na taarifa polisi umepeleka lini?
Siku ile ile ya jioni alivyopotea tu nikaenda kutafuta. Yaani hapa unavyoniona miguu pao, nimetoka kumtafuta mdogo wangu.
Basi usijali kama taarifa umeipeleka kwenye jeshi la polisi, usijali. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nitashughulikia hili jambo na mambo yatakaa sawa. Nitaitisha kikao, nitaita na ulinzi shirikishi, nijue ndugu yako tunampata vipi. Si umesikia? Kulia sio suluhisho la kupata ndugu yako, sawa?
Sawa mwenyekiti, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Usijali, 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 mambo yote yatakuwa sawa.
Baki.
Tuna ndugu yako atarudi na maisha yataendelea, sawa? Basi ngoja niende nikafanye utaratibu huko ili nijue kwamba kikao nitakiitisha leo au kesho, ili ndugu yako apatikane kwa haraka, sawa?
Sawa mwenyekiti, nakuelewa.
Dada,
Msinisogelee.
dada, shida nini? Mbona unataka kujinyonga? Unataka kujinyonga, tatizo nini dada? Ni shida kitu gani? Kitu gani kinakuchanganya sasa dada?
Oya, sikia kwanza wewe. Huyu anaweza akajinyongaje hapo kisumba kidogo hicho?
Ngoja kwanza tumuulize dada, au shida mapenzi yanakuchanganya dadangu? Alafu kitu kingine, usiangalie kisturi, angalia yule ni mtoto eh? Usiangalie kisturi, yule pale ni mtoto mdogo, angalia na umbali wa kisturi chenyewe na jinsi alivyo.
Sasa angechukua hata kamba viatu, sasa kamba gani ujinyongea hii?
Ile kamba kwake ni ngumu. Cheza na kitanzi, cheza na kitanzi baba, unajua kabisa. Dada, tatizo nini? Shida kitu gani kinachokufanya mpaka unataka kujinyonga?
Nataka chakula.
Chakula gani?
Chipsi, kuku na mayai.
Du.
Kwetu mtihani. Dada, sisi hapa sisi tukipikaga sana ugali, tembele, kachumbari na dagaa dagaa.
Huyu sasa hivi anataka kutukomoa huyu. Yote uliyataka wewe haya.
Sio kuwataka mimi. Huyu hapa ni mtoto na nawe Dula uliyataka wewe Dula.
Sasa mtoto gani anataka kutukomoa sisi angalia.
Dula wewe kwa nini ulileta unga? Ulileta vipi unga? Sisi mimi kasonga ugali Dula.
Mimi
Eh?
Kaleteni chipsi, kuku na mayai ndo nitashuka.
Unajua ukijinyongea hapa ndani sisi unatuletea matatizo. Ukicheki geto lenyewe hapa lina vishungi kibao.
Bwana vingi tu.
Kibao. Kwa sasa dada, unabidi siku nyingine utoke ujiongeze nao ukajinyongee nje. Kwenye nyuma mwembe pale unajinyongea, unafunga kambako unajinyonga, unakufa vizuri. Sisi hapa hatupo hatuhusiki. Sasa sikiliza sasa. Hapo sasa sisi tunataka kukuletea viazi, si ndio? Chips kila kitu.
Au vipi?
Tupe tena naye huyu mtoto. Kwa tunakuletea kila kitu vizuri kabisa, tunameza kila kitu. Kwa hiyo sasa tunafanya ile mchongo wetu wa kupata hela, si ndio?
Mijusi kapa kachongo.
Dula, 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 umesababisha Dula mwenyewe kuleta unga. Kasonga ugali tukachukua chipsi na mayai. Dula.
Kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti.
Ndugu wananchi, nimeita hapa katika kikao cha leo, jambo ni moja. Jambo hili kuhusu Bi Feti. Bi Feti amepotelewa na mdogo wake. Yapata sasa hivi ni siku 3. Kwa hiyo ndugu wananchi, nilikuwa naomba kitu kimoja, ushirikiano, ili tujue huyu mtu tunampata katika design gani, na ndio maana leo nikaitisha hiki kikao hapa. Naomba pia mumsikilize mawili matatu Dafeti aseme ndugu yake yani alipotea potea vipi, maana mimi aliniambia, na nyinyi wananchi mpate kujua ili tujue hili jambo linakuwaje kwa ndugu yetu, tunasaidiaje. Feti, naomba uongee wananchi wakusikie.
Za saa hizi jamani. Salama. Jamani, naombeni mnisaidie. Mdogo wangu simuoni leo ina siku ya tatu. Kama mmemuona naombeni mnisaidie jamani. Kama kuna watu ambao hamumjui nitaonyesha picha yake na kuombeni mnisapoti.
Kama mlivyosikia hapa kwa ndugu yake Zuu alofanyaje, alotekwa. Kwa hiyo naomba tushirikiane sisi kama wananchi, sisi kama wanakata ya Buza, tusaidiane, tujue kabisa huyu ndugu yetu inakuwaje, ili ndugu yake apate kufanyaje, kuonekana. Na mnajua yule ni bado mdogo, bado yupo kwenye elimu, ila tu mambo ya kidunia, watu ambao walikuwa hawana akili, hawatumii ustaarabu kama hawajazaa. Huwezi kukamata mtoto wa mtu unaenda unamteka, kati mtoto unampotezea mambo mengi, na mtoto ukisikia ni taifa la kesho. Aya, leo alipomteka anapata faida gani? Au huko kuna kitu gani anachomfanyia mtoto? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu wananchi, tujue tunampataje huyu mtoto, maisha mengine yaendelee. Ni hayo tu.
Mwenyekiti, kwa jina naitwa Sharu, au unaweza kuniita Sharukani wa Vingunguti. Mi kwa upande wangu bana, nimewasikiliza na nimewaelewa vizuri sana sana tena sana. Umeona, labda sijui wenzangu hapa, lakini na imani watu wote hapa wameelewa kitu gani ambacho umekizungumza. Mimi bwana, kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hawa watekaji au hawa wanaoteka nyara, wanaoteka watoto, hii tabia hawajaanza leo wala jana wala juzi. Tena sasa hivi imefika wakati mpaka walevi wanatekwa. Ukilewa tu watu wanaondoka na wewe. Ushaona, unakuja unaamka asubuhi unajikuta uko sehemu nyingine, unaweza kukuta hata unaamka asubuhi unakuta makorokoro yote washachukua.
Yeah.
Yaani wizi umetawala sasa hivi, watu wanaibiana mpaka vitu vya ndani, utumbo, si filigisi nini, yote wanaondoka navyo.
Chukua.
Ushaona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hawa watu wanaoteka wajaanza leo, jana, juzi, wameanza tokea wako mikoani huko na mpaka sasa hivi wameamua kuingia Dar na wameingia mtaa wetu wa Buza. Ili swala sio la kulifanyia mchezo jamani.
Kweli kweli kweli.
Leo katekwa mtoto huyu, kesho anakuja kutekwa mtu mzima, afu tutakimbiana hapa ujue.
Kabisa.
Umeshaona? Sasa mimi nilikuwa naombi moja, mimi nilikuwa naomba huyu mtu, hawa watu kama watakamatwa, yaani wakikamatwa sisi hatuulizi. Ni kitanzi, tunapiga kitanzi hapo hapo mtaani. Tashukuru Mungu kubuza tuna miti ya kutosha. Kuna mti mmoja ule mwembe pale kati pale ambao kwa mwaka mzima unazaa maembe matatu. Ule ule.
Kweli kweli.
Yaani ule ule ndo tunadili nao. Tunawapiga kitanzi wote. Hata wakija serikali wakuja kukuta maiti wanaenda kuzika. Sisi hatupendi dharau watu wa Buza bwana.
Kabisa.
Sawa, nimekuelewa, ila hilo masuala ya kunyonga sio mimi. Sawa, hayo ni ngazi za juu. Mimi la kwangu nalifikisha sehemu, kwa hiyo hao ni wenye maamuzi. Mimi ni kuwakilisha mtaa wangu na kuona mtaa wangu una kasoro gani na kurekebisha na kupeleka kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo hilo hapo sina mamlaka nalo.
Ni kweli mwenyekiti, maana kuna vijana wanafuga virasta vyao vidogo vidogo, ikiwezekana kabisa au ndo wanatekateka watoto, ikiwezekana virasta vyao vikatiliwe mbali kabisa yani.
Kikatu kabisa mimi.
Kabisa, kabisa. Anasemaje mwanangu?
Na kama anawezekana hata kubakwa wabakwe.
Na hizi najua ni nyingi sana zinazofanya hivi vijana sasa hivi mnavurugwa, mnavuta bangi sana.
Ni kweli mwenyekiti.
Na pia kuna hivi vitu vinaitwa sijui ni skanka sijui ni nini, ndio zinaharibu vijana wetu wa Buza.
Mwenyekiti, kuhusiana na watu ambao wanaomteka mtoto, mimi nilikuwa nafikiria au maoni yangu kwamba wakikamatwa, kwa sababu unasema si kuwanyonga labda serikali si nini, basi tuwakate hata vidole
Kweli kweli kabisa, kweli. Sawa sawa sawa.
ili iwe funzo kwa watu wengine.
Kweli kweli kweli.
Yaani iwe funzo kwa watu wengine. Hii swala kubwa ujue mwenyekiti.
Kabisa.
Hey, fanya masiala.
Sema mwenyekiti, ujue sio kila ushauri unaofuata, kwa sababu wanaokaa wale wakabaji au ambao wanateka wanatumia mikono, watumii vidole. Wanaweza
Ukikata hii vidole, hawezi tena kushika wala wanashikaje?
Sio kama tata hivi hapa.
Sawa kaka.
Hawezi.
Kaka endelea.
Alafu lingine, ona.
Hivi hawezi hapa haja kuteka.
Hata wewe sasa umekunja, lakini ukikata inakuwa haina nguvu.
Vidole mimi si vidole nimekunja hivi.
Mikono inakuwa kama nani.
Huyu anataka mwenyekiti huyu anataka kuongeza omba omba Tanzania. Mimi nakwambia.
Alafu lingine mwenyekiti, mimi ushauri wangu. Tukitoka hapa tupite nyumba hadi nyumba.
Ah, hilo nakataa, hilo nakataa, hilo nakataa.
Mimi mwenyewe nakataa hilo.
Hilo nakataa. Nyumba za watu.
Hapana. Kupita kwenye nyumba za watu? Hapana.
Hamna.
Kwa sababu gani? Unajua swala la kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenyewe hajajipanga. Mkikutana navyo ambavyo hamtaki kukutana navyo, haiwezekani.
Itakuwaje?
Hilo swala.
Lakini mwenyekiti, hii si serikali.
Kaka, umejipanga ni kwenye chumba chako mzee, mbona sikuelewi? Wewe unajua mimi naishi vipi wewe? Kwa sababu wakati tutakusanyana watu wote humu ndani kuna mademu za watu, humu kuna marafiki wa mademu zetu. Wakienda kwa DC geto langu limekaa vipi na kwaje? Wewe sio unasema tu.
Mwenyekiti, tumekusikiliza na tumekuelewa na tutakuwa bega kwa bega kumtafuta huyo mtoto, maana sasa hivi utekaji umekuwa mwingi sana, yani watekaji wamekisiri sana, yani wanateka, yani tukishakamata lazima tuwapeleke katika vyombo vya sheria, lazima tuwapeleke katika vyombo vya sheria. Ndio. Sawa mwenyekiti, hamna shida, tupo na wewe.
Kwa hiyo kikao chetu kwa leo ndo kimefikia hapo na hapo ndo kilipoishia, kwa kuwa tumekubaliana tutafanya hivi tutafanya hivi ili tumpate nani? Tumpate Bizuu. Sio, mmenielewa? Kwa hiyo kila mtu akafanya majukumu yake, kikao tumekifunga kwa siku ya leo.
Kile kikao umekisikia vizuri leo?
Mimi kikao mlango nimemwelewa vizuri sana mwenyekiti.
Umemuelewa vizuri eh?
Sana.
Sasa ile imekuwaje yule mtoto mpaka anapotea namna hiyo?
Unajua nimekaa nimefikiria. Yaani mtu aenda kumtaka mtoto mdogo. Kwa nini mtoto mdogo yeye?
Wanampeleka wapi?
Atawasaidia nini kwanza?
Sema muda mwingine unaweza tukasema labda familia haijali.
Kivipi?
Sasa yule mtoto mpaka anatekwa, familia ilikuwa wapi? Sasa mtoto mdogo kama yule naye sio kumtuma dukani. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama sisi vijana, sawa, hiyo mwanamke mwanaume, una nguvu zako na una uwezo wa kuinua miguu yako na ukaenda mpaka dukani, kwa nini usiende wewe na sio kutuma watoto? Maisha sasa hivi yamebadilika sana, ujue. Mtoto unamtuma naenda dukani, kuna mawili, ndio kama hivyo atekwe au apate bwana.
Watu wamechanganyikiwa ujue.
Kama yule mtoto wa kike anaweza kapata hata kimchumba huko, kikaa kinamzubaisha zubaisha, mwisho wa siku unakuta anapoteza kabisa mwelekeo.
Uvivu unaponza ujue.
Yule feti yule, sawa, ambaye alikuwa anatangaza pale, inawezekana hata alikuwa amekaa tu kwenye kimkeka anamtuma yule mtoto, wakati hata yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuinuka na akaenda yeye dukani, haikuwa haina haja ya kumtuma mtoto.
Hawakwenda dukani. Ndio.
Tuyache hayo. Ulimuona Halima pale kwenye kikao pale?
Halima nimemuona mwanangu.
Sasa mbona hujamchangamkia bwana, mpaka nakuvuta hivi na kusogeza hivi, yani wewe hauelewi kabisa vipi?
Sema nini uje akazingua ujue.
Kazingua nini sasa?
Sio uje akazingua kishenzi mwanangu. Ndio mimi nilifanyaje? Kama vile wewe jinsi ulivyonishauri. Nikamfuata nikamwongea naye fresh, nikamtoa mpaka gate. Tukaingia mpaka ndani. Basi kila nikimshika mtaa, wewe vipi? Wewe nini? Oh, mimi siwezi, sijawahi kufanya hivi. Sijawahi wapi kidogo tu. Mimi naogopa. Mpaka analia. Kwa mtoto vipi huyu? Kwa nimeshindwa mwanangu, akaondoka, nikamwambia nimruhusu basi nenda. Akaondoka hivi hivi.
Sikiliza buda, umeelewa? Wewe kuna kitu ambacho unakikosea. Mwanamke anuniwi. Ukiona mpaka hivyo kakunyima, basi ujue kweli huyo mtoto huyo bikra. Unaelewa? Kwa sababu ujue mwanamke ambaye sio bikra ni mwepesi sana kufanya ule mchezo, kwa sababu si ameshauzoea.
Ndio.
Unaona, na yeye ana matamanio kama unavyoona binadamu wote wanavyokuwa na matamanio, naye anakuwa na matamanio. Kwa ungemshika tu hivi, ungemshika hivi, ungekula mzigo.
Angetoa kilaini.
Lakini ukiona mpaka kakukazia, yule inawezekana kweli mchezo bado. Na mwanamke ambaye hajawahi kufanya ule mchezo mpaka umfundishe ajue, shughuli unayo, yani ujipange.
Mimi nimekusoma mwanangu. Yaani nimekuelewa kishenzi yani.
Niulize mimi kilichonikuta. Baba, mimi mpaka nilisusa.
Mtoto mzuri.
Hali imeshakuwa tete.
Ah, wewe acha tu.
Alafu tuna ule dogo kule ndani. Unajua ni dili.
Kama mwenyewe dogo alivyosema dili na wewe dili kweli unajua.
Ngoja kwanza tumcheki dada yake. Maana tunakumbuka ile kikao.
Ya.
Naita. Yes, hello.
Halo.
Wewe ndo Feti?
Ndo mimi Feti.
Okay. Usijiulize namba yako sisi tumepata vipi. Maana naona umeshaanza kuanza we nani we nani. Si namba yako sisi tumeipata katika mazingira ya kutatanisha. Si ni watu sio wazuri wazuri, ni watu fulani hivi. Na juzi kati nasikia uliitisha mkutano kabisa, yani unamuulizia mdogo wako.
Ndiyo, ni mdogo wangu.
Mimi nikupe taarifa tu dadangu, mdogo wako huwezi kumpata kirahisi. Yaani huwezi kumpata kirahisi kabisa. Ili kumpata mdogo wako unabidi utusikilize. Tunataka mandondo na ubwabwa, ubwabwa mandondo. Alafu mix na nyama gani? Umix na nyama ya kuku.
Kwa hiyo ubwabwa na maharage ndo mdogo wangu mnamwachia?
Mchuzi tia kiasi, rosti liwe jingi.
Na rosti la nyama.
Utanyosha moja kwa moja sasa. Alafu tutakuelekeza sehemu si tulipo, maeneo ya Abuza
Mungu wangu. Kwa hiyo sasa nitakuta wapi mimi jamani?
kwa Lulenge.
Uwanjani ndio kuzuri sasa.
Uwanjani.
Na sasa hivi nakuleteni. Afadhali Mungu jamani. Hapo napajua hapo uwanjani ndio.
Ili swala ukijaribu kumshirikisha mwenyekiti wa kijiji ama diwani, katibu kata au balozi au polisi,
Ya. Huyo usiongee naye sana, wewe maliza maongezi haraka. Yaani nini yote haya?
mdogo wako huwezi kumpata. Ukishafanya hivyo mdogo wako unampata. Tutakuelekeza, utakuja mpaka hapa uwanjani.
Ndio, niamini, sitomwambia mtu yoyote yule. Hata mwenyekiti simwambii na mtakuwa mmenisaidia mwenzenu jamani, mdogo wangu. Ndio napajua hapo uwanjani, yani sasa hivi nakuja. Ngoja niende nikapike haraka haraka.
Sawa.
Swahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi, kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi.
Vipi?
Poa.
Umefika hapo eh? Poto umekuja nalo? Ndio hilo jeupe jeupe hapo hivyo. Lina kilo moja kweli lile kama hivyo hapo au nusu?
Kama ulivyoniambia.
Basi sawa. Cha kufanya hapo, leke chini. Shaleka chini hapo. Sogea, geuka nyuma, tembea hatua tatu mbele. Mdogo wako ndiko nayo sijali, yani utamkuta kona ya mbele, ndio maana nakwambia kunja kona ya mbele utamkuta mdogo wako.
Na
Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini umo.
Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi.
Ya, sister Zungu.
Niambie.
Ah, sawa, tunaona kama kawaida.
Yeah. Mtoto vipi, hujambo eh?
Ah, huyu mzima tu mbona.
Mzima.
Usiniogope anti, mimi anti yako, sawa eh?
Aunti Zungu wewe.
Sawa mtoto? Uko poa eh?
Ah, huyu yuko safi tu.
Eti anti.
Sister, kwani unamfahamu Sister Zungu?
Oya.
Eh.
Kwani anasumbua huyo?
Tunaishi naye vizuri.
Fresh kabisa.
Ah, yuko fresh, mpaka tulia tu.
Eh.
Hamna shida yoyote kabisa.
Ah, haina shida.
Anti usisumbue. Sawa. Ukisumbua mimi anti yako nitakuchapa. Nachapa mimi anti. Kana wakina anko vizuri siwasumbue, sawa? Sasa vipi?
Ah, fresh tu dada.
Fresh tu.
Ndio tuko tunakuonyesha.
Si fresh kabisa.
Ndio kama hivyo tu dada yangu, mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Tupo naye hapa tuna.
Tuko naye tu hapa. Ah, eh.
Sasa sikilizeni.
Eh.
Kinachohitajika hapa,
Ndio.
inahitajika mkae na huu mzigo mpaka bosi atakaporudi.
Sawa sawa.
Sijui mnanielewa?
Sawa.
Tunakuelewa kabisa.
Hamna tatizo lolote.
Hamna shida yoyote.
Hamna tatizo lolote. Yuko fresh kabisa.
Anti, umekula?
Ya, amekula bwana dada yangu na shughuli bwana.
Amekula.
Ah, dada yake kamletea chakula hapa kala.
Amekula eh.
Dada yake?
Amekula. Ah, ni story ndefu tu bwana. Ni story ndefu lakini dada yake hapa hapa hajui kabisa lakini amekula chakula.
Ila usijali.
Yaani anatakiwa asipajue kabisa hapa.
Hiyo imefika, inaweza kupajua hata kidogo.
Hatakiwi mtu yeyote yule kupajua hapa.
Sawa sawa dada.
Nadhani mmesikia leo ongeleka kwenye kikao.
Tumeelewa kabisa.
Tumeona ndio.
Mmeyasikia eh?
Kabisa.
Yote tumeyasikia, mwose wetu ulikuwepo hapo hapo.
Kama yote mmeyasikia, na imani kutakuwa na ulinzi mzuri.
Ah, ondoa tu.
Mtaimarisha ulinzi mzuri. Sijui mnanielewa?
Ah, tuko vizuri ah.
Ah, tuko fresh.
Sisi tena dada.
Sasa huo ndio wanaume unaohitajika kwenye kazi.
Ah, mbona si wanaume kitambo?
Hapo mmenifurahisha kwenye kazi.
Feti, dhumuni la kukuitia hapa ni jambo moja tu na sio kitu kingine kuhusu jibu langu.
Abe.
Eh? Naona kimya mpaka sasa hivi, kunijibu nijibu, sielewi kama una mpango na mimi au hauna. Niko peke yangu nyumbani, sina raha yoyote.
Yaani kama vile unaongea hujui kinachoendelea. Yaani mdogo wangu amepotea, sipajui alipo, alafu leo hii unaniambia eti nikupe jibu lako. Hivi naingia akilini?
Sasa Feti, nataka nikuulize swali. Ina maana kama mdogo wako aonekane, kwa hiyo ndio kila kitu kisimame? Ah, Feti, kuwa na huruma bwana. Yaani kwa sababu tu mdogo wako haonekani, basi mambo yote yasimame tena. Mbona mambo yanaweza kuendelea kama kawaida tu, na mdogo wako naye tukamtafuta akapatikana, shida iko wapi?
Hebu kwanza jaribu kuvaa viatu vyangu, alafu mimi nikwambie kama hivyo utajisikiaje? Wewe una malengo na mimi. Yaani bila tushirikiane kumtafuta mdogo wangu, wewe unaanza eti majibu yangu mpaka leo kimya. Kwa hiyo hichi ndio ulichonitia au sio?
Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje?
Mimi na wewe mguu kwa mguu tumtafute mdogo wangu. Hapo jibu lako ndo utalipata.
Ah, hilo sio shida, si tayari tulishalizungumza kwenye kikao. Mimi shida kwangu ni kwamba wewe sasa hivi ungekuwa mpenzi wangu, wewe unadhani sasa hivi si ungekuwa umerelax kwanza, umetulia, nakupa pole, unapata furaha kidogo, hata mawazo yako kidogo yanakuwa yanakaa sawa. Unajua wewe unazidi kuwa na stress kwa sababu kwanza huna mtu ambaye atakuliwaza. Umeelewa? Lakini kama mfano imagine ya mdogo wako ndo kapotea wakati mimi na wewe tuko kwenye mahusiano. Ina maana mimi ningenyima penzi kwa sababu mdogo wako kapotea? Hapana. Tungefurahi, tungeenjoy, na ndo pale sasa ndo ungepata muda wa kutuliza akili na kujua tufanyeje. Muda mwingine kupaniki kubaya, inawezekana mtoto yuko hapa hapa maeneo haya ya mtaani hapa. Sema tujui tu yuko nyumba gani. Ushanielewa? Watu tu wameamua tu kufanya figisu tu, fitna zao tu, chuki tu za hapa na pale basi. Sisi tuna wasiwasi, hicho wasiwasi tuna panic kama hivyo, utaki kunipa jibu langu eti kisa umepanic mtoto kweli jamani. Basi ingekuwa hivyo ingekuwa hatari. Kuna watu wanakufa kila siku.
Kuna watu wanazaliwa kila siku. Mbona hawapaniki, maisha yanaendelea kama kawaida. Basi ingekuwa kila tukio likitokea tena na mambo mengine yaendelee, basi hatari namna hiyo. Watu wangekuwa hawaendi maofisini tu kwa sababu mtoto kapotea, watu wangekuwa hawafanyi shughuli, hawapiki, hawali tu kwa sababu mtoto kapotea. Wewe ujala leo, ujala, si umekula?
Kwa hiyo unaniahidi tunashirikiana kumtafuta mdogo wangu.
Ah, sawa, kama umeamua tu kufanyana tunafanyana uhuni au tunafanyana kama kukomoana, sawa, haina shida. Ila mimi kiukweli upande wangu natamani ningekuwa karibu na wewe at least nikawa na kuliwaza kutokana na situation hii iliyotokea. Lakini kwa sababu wewe hutaki, unataka tupelekane kinunda nunda, basi sawa, mimi haina shida. Mimi nitafanyaje bwana? Na ukifikiria wewe ndo mwenye jembe bwana. Wewe ndo mwenye jembe, yani wewe ndo mkata, yani wewe ndo uko kwenye makali ndo wewe, yani wewe ndo mwenye maamuzi. Unichinje au uniachie? Sasa umeamua kunichinja fresh tu.
Umenisaidia nini? Wakati zaidi kwenye kikao wewe ndio unashadadia wale waliomuiba mdogo wangu.
Mimi nimeshadidia kitu gani?
Nimekuona pale kila ninapokuangalia.
Ah, mimi sijashadidia chochote. Labda tu swala la kuzungumzia kuhusu mambo ya kuingia kwenye nyumba za watu, hiyo mambo mimi sitaki. Wakiniibia je? Kwanza ni kila mtu akumwamini wa kuingia kwako. Wengine sio watu wa kuamini.
Kama ndio hivyo sawa.
Ah, kuhusu mdogo wako utamtafuta, tutampata. Ila na wewe kuhusu mahusiano yetu, yani kama vipi tuanzishe hata leo usiku. Hata leo tuanze mahusiano. Kama hivi sasa hivi nyumbani uko peke yako. Ungekuja huku geto ukafunga kule nyumba au mimi nije kwako pale.
Nitakuja kwako.
Utakuja kwangu eh? Kule upafunge vizuri sasa, sawa eh? Wasije wakaiba. Sawa? Na kuna wezi, huku kuna wezi. Wasije wakaiba, sawa?
Saizi.
Safi tu za kwako.
Safi. Nimekuja kwako sikupati. Nakupigia simu upokee simu yangu. Shida nini?
Kama unavyojua sasa hivi mimi ni mwenyekiti, nishakalia kiti. Kwa hiyo lazima niwe ofisini ili kuhudumia jamii yangu. Si unajua au hujui cheo cha mwenyekiti ni cheo gani na kufanyaje? Utambui hilo?
Sikia. Fanya hivyo basi.
Tunafanyaje vipi sasa? Sikuelewi kwamba tunafanyaje. Unataka barua ya serikali za mitaa nikuhudumie au unataka kitu gani? Na hata kama ungekuwa unataka barua ya serikali za mitaa, usingeonana hapa nyumbani, ungenifuata ofisini.
Ndiye penzi langu.
Hivi James, wewe kweli una akili kweli? Una akili kweli nakuuliza? Kwa sababu siku bado zipo, mimi bado nipo. Sasa hivi kama unavyojua ndio kwanza kwenye uchaguzi kwenyewe, ndio kwanza mimi yani mpya kabisa kwenye hicho kiti kama unavyojua. Haya, nitoke hapa leo nije nikutane nawe. Haya, huko serikali za mitaa na kwa nani ofisini kwangu?
Kwa hiyo kampeni yote niliyokupigia nimekupigia ovyo tu, lakini sio umeshinda.
Kushinda nimeshinda, sijakataa, si umeelewa? Lakini pale ofisini anabaki nani? Na unajua kabisa mwenyekiti sharti kukalia kiti, kuhudumia jamii yake na kuhudumia wananchi wake. Haya, mimi nitoke leo niende kakutane na wewe kweli? Mimi unataka nisemwe? Kama unavyojua ikidaga, ukifanya kitu tu watu midomoni, watu wanakuweka kwenye vikao, watu wanaanza kukuchamba mchana na usiku, kama unavyojua mtaa wetu. Haya, wewe unaniambia mimi nitoke? Haya, muda gani wa kutoka kuja kuonana na bwana kama wewe? Muda gani?
Wewe sister, usinichukulie kama hivyo wewe. Mimi sipo kama hivyo unavyonichukulia wewe. Umeelewa? Wewe fanya mazingira hapo mimi nitembee. Haiwezekani niambie.
Kwa hiyo sasa sitaki unipigie makelele, mara sijui fo unakuhitaji, mara sijui uje tukutane na wewe, hilo jambo sitaki. Sasa hivi ukijisikia kunifuata mimi, bwana nataka barua ya serikali za mitaa, mimi nitakusaidia kwa sababu najua wewe ni mwananchi wangu, umenipigania mpaka leo nakalia hiki kiti. Kwa hiyo sasa unanitia mara pio mara pio, sitaki. Na tusie mbele kwa tutaenda kuona na wabaya James, nakwambia kabisa. Yaani ndio nakwambia. Sio nakaa hapa napoteza muda wangu, sasa hivi ningekaa kule. Mambo mangapi amenipita ofisini? Kazi kukaa, sitaki. Mwanzo na mwisho leo. Yaani ukiniona badilisha njia. Yaani ukiniona kabisa unanitia upuuzi wako, badilisha njia, pita kushoto mimi nipite kulia. Usinisumbue nikaa siishi kwa amani kisa wewe bwana. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa ndugu yangu, hivi mpaka leo tuna jambo gani na yule mtoto?
Sasa mtoto mimi sinaona anaishi fresh. Unaona mdogo anaishi fresh na kuachia pale, mimi natoka kuchomoka nazingatia mtoto anaishi. Shida iko wapi ndugu yangu?
Shida inakuja wapi? Huo utajiri mpaka leo tutapata lini? Kila siku utajiri, kila siku utajiri. Mbona utajiri wewe unachelewa kufika sasa?
Sasa yani sasa mwanangu tunachokifanya ni kitu gani? Haya. Unga umeuleta pale, mimi nimesonga ugali tumeshakula. Haya, kama tumekubali kuolewa, yani sharti tulale tu bila nguo. Haina jinsi, inabidi tukae na mzigo wetu.
Unajua nikwambie kitu kimoja mwanangu Chuga. Mimi yule mtoto yule asubuhi ameelewa amenitoroka. Wewe muda unatoka unaenda kwenye mishemishe zako. Mtoto amekata kamba ametembea.
Amekimbia yule dogo yani, na wewe umekaa hivyo hivyo au ulikuwa umelala yani?
Yaani sijui mtoto katoka toka toka yaani katoka torokaje, sijui kamba kaifungua afu kaja kakimbia. Sasa yaani kwa bahati nzuri sasa. Mtaani asubuhi hapo kulikuwa hamna watu hapa. Watu wote wametulia kimya. Mtoto anakimbia vibaya, mtoto anaruka mashimo, shimo refu, mtoto anaruka, mimi kila nikija mtoto hayupo. Kila nikija anategea mitego mtoto kama lambo rafiki yangu. Mpaka kajichoma choma na mimiba au michongoma yote anadondokea mimi tu.
Asa yule mtoto kabisa asili yake unamwona kabisa ni Mwarabu. Yaani si unajua ni watu wenye roho mbaya. Yaani lazima awe na mitego kama hiyo kwa sababu pale unajua sisi tumemteka ujue tunakaa na mtoto wa watu bila kidhibiti chochote. Sisi sio wajomba, sio mama, sio anko. Yaani sisi tupo tu yani tupo na mtoto wa watu tunasubiria mchongo.
Ile zitazungu anazingua. Sasa fikiria mimi wangenikuta watu mnamkimbiza yule mtoto, ingekuwa ingeonekanaje sasa mtaani?
Sasa ungekukuta watu hapo ndugu yangu usingekamatwa sasa tayari ungenipa matatizo ndakukutoa kituoni.
Haya sawa, sasa tunaongea yote, hatujui tunafanya nini kuhusu yule mtoto. Mimi mpaka muda huu mimi sielewi, unajua nimeshapagawa, kanichosha sana yule mtoto yani.
Hata kwani wewe mchongo si ndio uliopewa wewe sana kuchosha vipi sasa?
Sawa basi tufanye mambo yaishe. Haya tunafanya nini sasa kuhusu yule mtoto?
Yule mtoto mimi ninachokiona ndugu yangu hapa, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kupata matatizo, au sio?
Na kama tutapata matatizo, yule mtoto sinabidi tumkabidhishe kwa mwenyewe Sister Zungu.
Hapo kidogo mimi naona itakuwa jambo la maana. Maana sasa hivi inaendelea hivi. Ah, yule mtoto jao.
Sema sasa hata Sister Zungu tukimkabidhisha, Sister Zungu si ndio amemkataa, sisi katuachia mtoto mzigo. Eh? Mimi naona Sister Zungu hapo hawezi kutukubalia wala nini. Cha msingi hapa tumpigie yule dada yake, tumkabidhishe mwanae. Kama atatuungia hela fresh, tukipata hata shilingi 20 shilingi ngapi ile tunamalizana mchongo. Sister Zungu sisi hata akitusumbua tutajua jinsi gani tunadili naye, kwa sababu si mtoto wa kike afu demu utatuambia nini ndugu yangu?
Nisikiliza, wewe unajua unarahisisha unajua. Hivi tunatoka hapo tunampeleka mtoto kwa dada yake, afu sisi masura sasa wanatuona. Ah, tumempeleka sasa kama sura hajatuona. Sister Zungu sisi tunamwambia no, mwe Sister Zungu namjua.
Sasa hapa
Wewe dakika mbili inachelewa.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa wewe kama nakushauri masuala yangu wewe yote utaki. Cha msingi sasa yule dogo si tukomae naye.
Yule mtoto sasa hivi anasumbua ile kesi. Yaani vitu kuja kugundulika tu basi tumeisha.
Ehe, una shida gani?
Dadangu na majanga. Yaani inapita mwezi usimuoni mdogo wangu. Yaani hapa sielewi, sielewi, sielewi. Naomba unisaidie.
Hivi unaona mimi nitaweza kukusaidia nini wewe? Wewe si una mwenyekiti uliomchagua wewe? Hmm? Si umeona yeye anafaa anaweza kukusaidia? Wewe ile uje kwangu mimi utake msaada wangu mimi. Mimi sina msaada. Nenda kwa mwenyekiti ambao umempenda ukamchagua.
Sawa, mwenyekiti yupo, nimeenda lakini sioni mafanikio yoyote mpaka leo. Ndio maana nimekuja hapa, naomba unisaidie. Mdogo wangu simuoni. Na wewe unajua vijana wa mtaa huu, naomba unisaidie dadangu.
Vijana ninawafahamu, lakini nikitaka kukusaidia ni kwa masharti. Kwa kuwa ulisharibu tangu mwanzo na kuonea huruma tu. Hapa masharti. Kama uko tayari, haya. Kama hauko tayari, ilo dili mfuate mwenyekiti hakusaidia, mimi hapana.
Sawa, nimekuelewa. Na mimi niko tayari kwa lolote lile ili mdogo wangu tu nimpate.
Sasa nisikilize. Dili lako nitakusaidia na mdogo wako utampata.
Asante Mungu.
Sio asante Mungu, ila kwa sharti hili moja. Kabla sijaanza zoezi hili la kukusaidia kumpata mdogo wako, sharti la kwanza, yule kiongozi uliomchagua yule ambao umemwandaa wewe, fanya figisu yoyote yule hatolewe. Na baada ya hapo mimi ndio niwe katika hicho kinaenda nishinde mimi. Sisi tumeelewana? Huo ndio utakuwa msaada tosha kwangu kwako wewe. Haya, ninasubiri jibu kutoka kwako.
Nipo tayari.
Sawa, nitakusaidia. Lakini kwanza tuanze na hili, alafu tunafuata na mdogo wako. Ukinizingua na mimi nitakuzingua. Sisi tumeelewana?
Naomba tu unisaidie dadangu. Yaani mimi niko kwa lolote kama nilivyoongea, ili mradi tu nimpate yule ndugu yangu. Yaani hapa sielewi, sielewi, sielewi. Naomba unisaidie.
Sio ushoga na msaada baada ya kupata wewe shida. Unalia eh? Mimi nitakusaidia, lakini kama nilivyokuambia ndio masharti yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaondoka kwangu.
Swahilini, Uswazi, Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo. Uswahilini. Swazi. Uswahilini. Swazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi.
Sasa hizi vijana
Ah, fresh kabisa brother, kwema kabisa kama unavyotuona.
wenyewe ni wenyeji wa mtaa huu?
Ah, si ndo tunapokaa hapa, hapa ni nyumbani, ndo kwetu kabisa.
Na hapa ndo mjengoni kwetu tunapotulia.
Sawa sawa. Mimi hapa ni afisa upelelezi kutoka kituo cha kati cha mtaa wenu hapa.
Eh. Eh. Eh, hapa kati.
Nimepokea taarifa kuna mtoto amepotea juzi kati.
Eh. Eh.
Kwa jina anaitwa nani?
Zuena.
Zuena.
Eh.
Zuena.
Zuena amepotea. Nimepokea taarifa hiyo na
Eh. Eh.
tumeambiwa amepotea siku kadhaa zilizopita nyuma. Sasa sijui mnamjua Zuena?
Eh.
Zuena sisi tunamfahamu ndio.
Ah, unamjua Zuena?
Tunamfahamu ndio.
Kwa yuko vizuri akili zake.
Sasa mnaweza kuniambia mara ya mwisho kuna naye ilikuwa ni lini labda?
Mwisho leo kamanda.
Ah, baba, leo tumeona Zuena. Sisi huyu bwana achana naye bwana afande. Hapa kwanza ana njaa unapomuona hapa. Ajala. Huyu katika mlo wake anapokula yeye afande huyu. Anakula ugali hata kilo 1 mchana hiyo mpaka kesho asubuhi. Kwa hapa amechanganyikiwa. Zuena, umeona Zuena? Mara mwisho sisi kumuona Zuena ni kipindi ambacho kile kabla, yani kabla yani siku 3 mbele ndo tumesikia amefanyaje? Amepotea.
Amepotea ndio.
Umeona? Kipindi cha nyuma huko, lakini si masuala ya Zuena hatujamuona tena.
Na kwenye kukutana labda mlikutana mazingira gani na huyo
Yule kukutana naye kuna siku tulikuwa ndio tulikuwa tunapita na yeye akawa anapita tukapishana.
Uwanjani, tumali uwanjani tunapita tukapishana yani. Ndio mara ya mwisho kutana na Zuena hivyo.
uwanjani?
Eh.
Labda na hiyo siku alikuwa amevaaje?
Ah, yule mtoto alikuwa amevaa vipi unajua? Alikuwa amevaa kigauni chake kirefu mpaka huko chini, lakini nywele zake amesuka.
Alafu hapa kimekilikatwa hivi akisinglendi hivi.
Eh, kisinglendi. Ah, sasa una akili sana mtu mmoja unajua ndugu yako.
Na viatu si vinafanana gauni vile.
Eh, vyeupe vyeupe.
Mmekutana naye uwanjani
Uwanjani hiyo.
Tunapishana naye
siku mbili kabla ya tukio.
Zilizopita huko. Eh, kabla ya tukio. Eh.
Basi sawa.
Eh.
Mimi naomba niwashukuru kwa ushirikiano wenu. Na kwa wakati mwingine nitakapohitaji ushirikiano wenu sijui naweza nikawapata.
Eh, kama muda wote, any time unagonga hapa unaingia mpaka ndani.
muda wote, ukigonga tu hapo.
Basi sawa, mimi naomba kidogo niwe na majukumu mengine.
Najua.
Nitakapohitaji basi nitawatafuta.
Haina shida bwana.
Nashukuru.
Nashukuru. Karibu tena.
Wakati mwingine tena. Asante.
Ah, sawa sawa.
Poa poa.
Sawa. Oya. Jao.
Ushakuwa msala sasa hivi.
Nakwambia vipi ule nyungu. Tumelisoma mjomba, tumejichekesha chekesha hapa nini, lakini kitu kishakuwa serious. Hicho kishakuwa serious hii baba.
Tumtafute Dazungu.
Dazungu tumtafuta kata atakuwa ametuchomesha. Niamini kwamba.
Dogo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Niambie.
Niko poa dadangu.
Zatoka majuzi?
Salama.
Niambie leo uko peke yako?
Leo niko peke yangu, mwenzangu leo hayupo.
Ah. Ehe, vipi ile swala umelifikiriaje?
Bado nafikiria kidogo. Nitakupa jibu.
Yaani unapofeli ni hapo tu.
Sio unanipata? Hali ya sasa hivi mdogo wangu ni ngumu. Tena ngumu kabisa yani. Usidanganyike na vijana wa mtaani. Unanielewa? Mimi nakwambia tufanye kazi. Hiyo kazi ina hela. Sijui unanipata?
Sawa, hamna shida, nitabadilika dada yangu, lakini kwa sasa nipe muda kidogo.
Mimi dada yako unavyoniona hivi, maisha yangu mpaka hapa nilipofikia, nimeteseka sana mdogo wangu. Nimeteswa sana na wanaume. Kuna mwanaume nilikuwa naye katika mahusiano, kwa kitendo alichonifanyia ndio maana nikaamua kubadilika kabisa. Yaani nimebadilika kabisa. Hivi unavyoniona hivi. Yaani nimeamua sasa hivi nitafute hela. Kudili na wanaume sihitaji tena. Usidanganyike na vijana wa mtaani. Na kazi hiyo mdogo wangu, sio kuwa wewe ndo unaenda yani na kutafutia wanaume, hapana. Sisi tunatafuta mabinti ambao wako mtaani wamekaa kaa tu, hawana kazi yoyote ya kufanya. Tukiwatafuta wale, yani tunawaelekeza tu vizuri, inakuwa ndo kama biashara yetu. Sijui hapo unachofeli kitu gani au usichokielewa kitu gani.
Okay, sawa dadangu, nimekuelewa vizuri tu, lakini naomba nifikirie kwanza kidogo, alafu nitakupa jibu zuri dadangu, usijali. Yaani bado nina wasiwasi.
Wasiwasi wa nini? Hautakiwi kuwa na wasiwasi hapa mjini. Hivi mimi ningekuwa kama wewe sasa hivi ningekuwa hivi. Mimi sasa hivi napiga hela. Na fight mambo yangu, napiga hela, siku zinaenda. Ningekuwa tu yani nawaza wanaume kama yani niko tu mtaani holela holela sifanyi kazi yoyote, nisingekuwa hivi. Kwa hiyo na wewe nataka ubadilike uwe kama mimi. Tufanye biashara. Unanipata?
Basi sawa dadangu, usijali, nitakupa jibu zuri, ila naomba nipe muda kama siku 2 hivi ama siku 3. Nitakupa jibu zuri tu dadangu, usijali.
Mdogo wangu, utafikiria mpaka lini? Umri unaenda mbele haurudi nyuma. Kila siku utafikiria, siku zinazidi kwenda. Kuna umri ukifika hauwezi tena kufanya kazi. Yaani ukafikia malengo unayoyahitaji. Huu ndo muda wa kufanya kazi. Sijui unanielewa jamani. Huu ndo muda wa kufanya kazi mdogo wangu, tupambane. Mimi nimekwambia hivyo wewe. Siku ile toka siku ya kwanza nilivyowaona nimewaambia vile. Sio na wauza nyie, sisi ni tunatafuta mabinti wa mtaani. Tunawapa somo. Pale tunafanya biashara nzuri yenye kueleweka. Na sisi ndo tunaingiza hela. Tunaingiza hela kupitia hiyo kazi wewe. Acha kuwa mshamba. Hebu funguka, inuka.
Aya, sawa, hamna shida dada, usijali.
Okay. Kwa hiyo hilo jibu langu mimi naweza nikalipata lini kutoka kwako?
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu huyu mtoto? Maanake sielewi, yaani ananivuruga kichwa changu haki ya Mungu tena sio siri.
Hebu sikiliza, sasa isikupe pressure. Yaani hapa cha muhimu ni kuandaa matangazo. Tunaandaa matangazo yetu, tunabandika kwenye mitaa, kwenye misimu, kwenye ukuta za watu, tunaandika hivi: jamani, tumepotelewa na mtoto. Kwa yote atakayemuona tunamtolea dau la milioni 5. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tutakao tu ile tangazo ya milioni 5 lazima kama ajitokeza katika msaada huu.
Tena kwenye hiyo milioni 5 hatuwapi hata yote, tunawapa 500,000, tunabaki na milioni 4.5. Hatuwapi hata hela zote.
Umo Hiyo milioni 5 hiyo tukishaiweka pale, sio kwamba tunampa yote. Yaani hiyo milioni 5 tumesema ili kuwafanya wale waingie morali wafanye nini? Kumleta yule mtoto hapa.
Yaani waingie mkenge.
Ehe, waingie mkenge. Alafu tutakachowapa tutawapa shilingi ngapi? Kama milioni 2 au 500,000 tu. Kwa sababu sawajui. Kwa hiyo tukishamleta tu mtoto tumempata mikononi mwetu, tunampa ile hela. Kwa sababu sasa tunajulikana wao ndio wamechukua mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo tukiwa tunachowapa lazima atakipokea. Au umeonaje?
Hilo wazo zuri sana.
Kwa hiyo usiwe na hofu, kama tulivyopanga jambo litaenda.
Na mimi nakuhakikishia kwa mimi ninavyojua bwana hapa mtaa huu kila kitu kitaenda sawa. Si umenielewa? Na najua wale wanajuana, sio kote maskani. Lazima wanajuana. Kwa hiyo usijali, jambo itaenda vizuri. Na hasa kwenye dau la hela, chap chap tutampata.
Na ndio maana kaanza kuzaliwa. Yaani mimi akilio nilikuwa sina hata moja.
Sio kuzaliwa tu, na ndio maana uongozi niliogombania. Si kwa nini mlinifanyia fitina? Yaani kwa jambo hili ningekuwa fasta fasta alishaishi. Maana kuchagua kiongozi mpaka sasa hivi shampelekea kesi, jambo liko kimya. Jambo la kuwekea kimya afu ndio mwenyekiti wa mtaa kweli?
Tena huyu mwenyekiti kama angechaguliwa mapema, yani kuwa mwenyekiti huyu, ili yote lingekuwa lishaisha, yani zamani zamani, wala singehangaika hivi. Alikuwa kashapatikana huyo mtoto muda mrefu.
Ah, leo nakuja kwenye shida. Nitakusaidia.
Tuachane nayo. Nje na nini mwenzio.
Njaa inakuuma. Shida zimepotea tena.
Maisha yetu Uswazi, ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko dembe dembe, huku ndo chimbuko lake.
Uswahilini kwetu, ndo maskani yetu, mtaani kwetu.
Swahilini, Swahilini kwetu tunakopoa maskani yetu. Yeah. Ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko dembe dembe, huku ndo chimbuko lake.
Uswahilini kwetu, ndo maskani yetu,
Swahilini, Swahilini kwetu tunakopoa maskani yetu.